Mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV Online. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi na ukapata kujua ama kuhabarishwa kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike ambaye nakupa update mbalimbali. Baada ya pazia la usajili kufunguliwa kunako tarehe 15 hapo jana, na wengi wakisubiri kwa hamu kuona nani atakuwa wapi na nani atakuwa anafanya nini katika klabu gani, kutokana na kwamba timu nyingi tumeona kiwango na tumeona ni kwa namna gani ambavyo zinacheza. Mshambuliaji wa zamani wa Orlando Pirates na AS Vita Makusu Mundele ameweka wazi kuwa kwenye mazungumzo na uongozi wa Yanga, huku mwenyewe akisema yuko tayari kujiunga na timu hiyo kama mazungumzo yatakwenda sawa. Makusu Mundele ambaye anacheza nafasi zote za mbele anakumbukwa kwa ubora wake mkubwa ambao amewahi kuonyesha akiwa na AS Vita ya nchini Kongo, ambako alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa timu hiyo katika msimu wa mwaka 2018 na 2019 ambako alifunga mabao 20. Kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa rasmi tarehe 15, Yanga inaruhusiwa kufanya usajili wa wachezaji wengine wawili kutokana na kuwa na wachezaji 10 pekee wa kigeni, huku wakiruhusiwa kuwa na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kwa mujibu wa bodi ya ligi. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Makusu alikuwa anaendelea kuyaongea katika vyombo mbalimbali vya habari, na alinukuliwa akisema kwamba Yanga tayari wamezungumza naye na wamewasiliana kwa kina. Pia yeye anachosubiri ni kuona tu wakamilishe mambo mengine ili yeye atue Yanga kama inawezekana. Yanga ni timu nzuri na kuna marafiki zangu pale ambao nimekuwa nikiwasiliana nao mara kwa mara, kama Juma Shaban na Yannick Bangala, tumekuwa tukiwasiliana kwa muda mrefu zaidi. Pia natamani kucheza pamoja na wao, alisema mshambuliaji huyo. Na hii ndiyo taarifa ambayo inapita pita sana katika mitandao ya kijamii ikimhusisha Makusu Mundele kutua katika klabu ya Yanga. Nini tusubiri au nini tuone? Anaweza kweli akatua Jangwani ama bado Yanga watasajili mtu mwingine, ama kwa hizi nafasi mbili ambazo walizoacha Yanga, je, hawatasajili? Mimi na wewe hatujui, lakini kubwa hizo ni tetesi za mastaa ambazo ziko hapa Bongo kumhusu Makusu kutua Yanga.